Mtazamaji, niseme karibu tena katika matangazo yetu ya kila siku kwenye runinga yako hii ni Tukutane TV yenye bendera ya amani na mafanikio ya kila Mkongomani. Mungu akuepushe na shida, njaa na magonjwa. Tunawapenda zaidi sana watazamaji wetu nyinyi ambao ni waaminifu kila siku wa runinga ya Tukutane TV. Na hii leo ni kupashe kinachoendelea kwenye mkoa wa Kivu ya Kusini. Mtazamaji, mkuu wa jimbo gavana makamu Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano Jogoo wa Jiji atakuwa na ziara mbalimbali katika miji tofauti tofauti ya tarafa la Uvira na Fizi. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV, karibu uungane nami. Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano atafanya ziara yake kijijini Mboko, vile vile atakuwa na ziara ndani ya mji wa Baraka na atakuwa pia Katanga na atafanya kikao na wazalendo wote pa Fizi Center, makao makuu ya tarafa la Fizi, na atakwenda kumalizia ziara yake hiyo kijijini Achima. Katika ziara yake hiyo, gavana makamu Jean-Jacques Elakano amesema malengo ya yeye kutembelea raia safari hii ina malengo makubwa mbalimbali, lakini zaidi sana ni kuhamasisha vijana kujiunga na jeshi la taifa FARDC ili kuisaidia nchi katika hali hii ya ukosefu wa usalama. Na vile vile atafanya kikao na wazalendo kwa kukusanya kwa umoja ili wawe pamoja na jeshi la taifa la FARDC, washikamane kwa kusaidia nchi, kikao kitakacholenga amani na upatanisho wa jeshi hizo mbili. Mtazamaji, nikwambie tutakuwa pamoja na Tukutane TV kila siku kukuletea yatakayoendelea siku baada ya siku na ziara zote za Mheshimiwa Gavana Makamu Jean-Jacques Elakano tarafani Fizi, tutakuja kukuletea nazo na tutakuwa pamoja zaidi. Asante sana wewe ambaye uendelea kutazama matangazo yetu ya kila siku ya TKTV. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV.
Bamama, bababa ya Makobola, mjambo. Makobola inakuwa entrée ya territoire ya Fizi, na ninafurahi kuona nimefika hapa leo. Nitakuwa tu na message fupi, lakini mbele ya kuanza nitawaprésenter wa membre wa délégation wenye walinishindikiza na ambayo mnawajua, watawasalimia na watasema kidogo. Tumekuya na mbunge alere zao haiko hivyo, na anasema macentre de santé itakuwa équipé. Natafika kusema message yangu fupi juu tungali na msafara mrefu. Nimekuja hapa tarafani Fizi, nitatumika Fizi na kisha nitaenda malizia Uvira. Nilikuwa mu mission officielle, tuko wengi, wengine gari ziliharibika na waza wataingia hapa kesho. Dirkaba Labani Msambia amebaki, atafika kesho, atatukuta Mungu akipenda. Juu kwa hii barabara kama uyafika Makobola usiseme kama ulisha fika. Jameni, pole sana, poleni sana jameni. Nimekuja ku mission ya kuweza kuambia watoto wa Fizi, Fizi ikiwa bastion ya wazalendo, ya kwamba wasisahau mila na desturi. Wakati umefikia huku tulikuwa tukiwaza namna gani ya kufanya développement, huku tulikuwa tukiwaza namna gani ya kutengeneza vitu kaza wa kaza. Ni hiyo wakati ndio adui aliweza kupangilia juu aperturbe vyote na kurudisha tena wakongomani nyuma. Jameni, kuna mtu anaweza itika arudie tena mwa ile serikali za mbele? Abatana ole mtona wacha ole mtona wacha toto ente bya RCD binye baba majone. Hakuna mtu anaweza itika arudie tena mutumwa.
Juu mie na mweye tunajua tulikuwa kwenye utumwa huku tukiwa katika nchi ya mababu zetu, na ndio maana nimekuja kuambia watoto wa Makobola. Rais wa nchi aliniambia nikuye huku, waziri wa mambo ya ndani alinihimiza na niambia niwahi kuya huku, pamoja na mheshimiwa gavana, Mheshimiwa Profesa Jean-Jacques Purusi Sadiki. Mnamjua jameni? Mnamsikia? Jina yake wanamuita pale ni Magufuli. Alikuwa anapenda afike huku, lakini kutokana na hali ya sécurité alisema nije niwasalimie. Mnapokea salamu yake? Mfe mikono hivi. Message yetu kutokana na hali yenyewe iko ni kuambia wajene marahaba, tusilielie. Tunakumbuka wakati wa AFDL baliambiaka bajene, wakati ule Laurent Desire Kabila aliambia bajene mingi, ingieni kwenye jeshi. Tunajua ya kwamba watoto wa kwetu hawakuingia kwenye jeshi. Hapa majuzi Rais Felix Tshisekedi Tshilombo alifanya appel solennel ya kulomba watoto wote na wakongomani wote wajiunge na jeshi, waingie jeshini, tugombole kwanza nchi juu wenzetu hawapendi tuendelee. Haiko tena siri yenye natupiganisha ni Rwanda. Mbele ilikuwa na vichama, lakini sasa hivi vitu vinaanza fanyika bayana, na ninajua ya kwamba vijana wengi wako tayari kusaidiana na serikali na FARDC kusudi tumtoe adui nje. Haiko hivyo? Haiko hivyo? Wangapi wako tayari kuungana na FARDC juu tutoe adui? Pandisha mkono jameni, tukuone. Naona vijana hapa hawajue hali tuko nayo. Okay. Mimi nawaza ya kwamba hatuwezi kukubali kurudia kwenye utumwa, na ni lazima tufanye yote iwezekanavyo ili mali ya Kongo, udongo wa Kongo uprofite kwa Kongomani. Haiko hivyo? Hiyo ni neno ya kwanza. Nawaza programu ya recrutement itaanza na imeishaanza, na nimekuja pia kuonana na ndugu zetu wazalendo. Wazalendo muko hapa? Wamai mai wako huku, njo bilianzaka na huku njo kwenye rais na gavana wanatilia matumaini. Kwa hiyo tusirudi nyuma, nitaonana nao. Kuna viongozi wao mbalimbali wako na mie katika msafara, nitakuwa na mkutano nao kusudi tuwape moyo, nisikie malalamiko yao, tuone namna gani ya kuwasoutenir kusudi wagomboe nini nchi. Jameni, mwapigie mikono. Sema uko mai mai ilikuwa kitusi, wakikuona unachanjiwa ilikuwa ni kufungwa, haiko hivyo? Mais sasa hivi Rais Felix Tshisekedi aliwareconnaître comme wa patriote na akasema ni wazalendo, na akasema waendelee kwa sababu wanagombania maslahi ya nchi yao. Kwa hiyo nitakuwa nao, nitazungumza nao na nitaonana nao. Kikao kinapangiwa pale Fizi Centre siku ya tatu. Yaani mtu akikuuliza Vice Gouverneur Honorable Jean-Jacques Elakano alikia kufanya nini, mwambie mawili, na kia kuwahimiza vijana wa tarafa la Fizi ya kwamba tujiunge na jeshi. Ya pili, na kuya pia kuonana na wazalendo viongozi wao wale magrupe kubwa kubwa, kusudi nijue nini wanakabiliana nayo, kwa sababu tumeacha serikali imeishatia kaa kubwa, ile kaa ya Ruberizi na ile kaa iko prévu kwa abriter wa Na jeshi wa Mai Mai na vijana wenyewe wanapenda kuungana na jeshi ili tuisaidie kwa kutoa adui nje. Nina matumaini ya kwamba tutaweza. Wengi wako najiuliza, kuna watu walisema sana nilikuya huko ase, hey, ni wewe Jean-Jacques Asena abatara mtu wachowa bwana sena. Nilikuya naachwa na nilikuya juu niwaimize, na nilikuya osi sa vile mzaliwa wa Fizi, député wenu national, kuonesha ya kwamba niko na mweye katika raha na katika magumu. Na ndio maana nawaambia msiogope, hii vita tutaishinda. Na sasa hivi mnasikia ulimwengu wote uko na kashfu mambo yenye Kagame iko natufanyizia, na wanajeshi na wazalendo wote wako kimoja, na ninawahakikishia kwamba hawata tutawala tena ama hawatafanya ile mzao walikuwa wafanya mbele. Unajua, unapokuwa nazoea kupiga meme mdogo yako, unaweza mpiga mara kwanza ya mara pili, eba na mara tatu hata kurudishia, hata kurudishia. Okay, sasa sisi nchi yetu inakuwa kubwa, inakuwa na rasilimali mingi, lakini watu walitafuta kuitia chini, lakini kupitia Rais Felix Tshisekedi pamoja na Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi, inaonekana si wote ni wa Jean-Jacques, tukapiga kampeni na kuanzia mwezi wa 7 tuko naongoza province ya Sud Kivu. Wenyewe wanafuatilia, wanajua ya kwamba kwa mabadiliko mingi sana ambayo kunafanyika, na tulikuwa tungali naanza kwa watu wanajiuliza Jean-Jacques au maoeta mimi nawaza ya kwa wakati tungali na miezi 6, na ukitaka miezi 6 tutakuwa na muda kuambia vya mingi venye tulishafanya, lakini kwa sasa hivi inabidi tuungane mkono juu tutoshe adui nje, na ndio maana nilisema antuka siwezi pita na kupia huku Fizi saa vile mbunge wa taifa pasipo kuambia aksante watoto wa Fizi. Mwenye asiye shukuru ni kafiri. Haiko vile ndio Samu anasema. Na mimi sa vile mtoto yenu passage yangu huku na à travers émission walinipa, na washukuru kwa sababu mulinipatia confiance. Mulinipatia confiance, mukanituma. Kweli tungali na mandat ya miaka 5, lakini mtu anakuwa na shukuru juu kesho tena itawarudilia.
Sana kwa sababu tunafika hapa nyumbani, lakini ninakuwa na neno moja tu nitapenda turekebishe. Turekebishe. Wakati watu wanasema ese ebalo ebalo, nilisikia balo wanasema na benene yo ile ni kizani, tunapasha kukorije ile. Tunasema ese ebalo ebalo ele yetu na benene yo benene yo babene. Ni hapo tunakuwa na tatizo katika hii nchi yetu ya Kongo na hapa kwetu Fizi. Wakati tunaanza kusema ebalo na benene yo benene yo babene ebalo ele yetu ese ebalo. Asante sana.
Ese ebalo. Asante sana. Tunakuwa pia katika msafara na mheshimiwa ambaye mnamfahamia, aliwahi kuongoza hii zone de santé ya Nundu, na anawaza sio mgeni kwenu, ni apata tu miezi karibia 4 ndio Mungu alipenda akajikuta wanampatia promotion ya kwenda pale Bukavu kama ministre provincial wa santé. Jameni, mpige mikono.